Tumsifu Yesu Kristo. Natoa pole kwa Baba Askofu, Padre, watawa, waamini, wazazi wa familia ya ndugu yetu, pamoja na wote ambao mko hapa kwa maombolezo na kumwaga ndugu yetu Padre Anacletus Bafumukeko. Poleni sana. Ndugu zangu, tunaadhimisha misa hii ya kumwaga ya mazishi ya ndugu yetu Padre Anacletus Bafumukeko. Jambo kubwa hapa, tunahitaji faraja. Tumekuja kwa lengo la kuwafariji ninyi nyote wafiwa, na sisi wenyewe tunajifariji pia. Somo la Injili linatupa maelezo yanayoweka misingi ya faraja ilivyo. Kifo cha Lazaro kiliwagusa wengi, na hivyo tunaambiwa na somo hili, watu wengi walikwenda hapo nyumbani kwa Maria na Martha kuwafariji juu ya kifo cha ndugu yao Lazaro. Matendo gani yalifanyika hapo? Matendo ya faraja yako wazi. Moja ni kukaa na wafiwa. Wafiwa wasibaki peke yao, wasionje upweke. Wanapoona rafiki, ndugu, jamaa wapo karibu, mzigo wa maombolezo unakuwa mwepesi. Kwa kukaa na wafiwa ni tendo la faraja. Tendo la pili ni kusema maneno ya faraja. Neno zuri kabisa ni pole, lakini yako maneno mengine mengi yanayotumika kupeleka ujumbe wa faraja. Tendo la tatu ni kusaidia gharama. Msiba ni gharama, na hivi tunayo desturi, tukifiwa, wanaoenda kuhani msiba wanabeba unga, maharagwe, fedha na vitu vingine ambavyo vyote hivi vinakusudia kupunguza mzigo wa gharama wa sherehe ya mwisho ya huyo anayezikwa, sherehe ya mwisho maishani mwake hapa duniani. Kwa hiyo kusaidia gharama ni tendo la kufariji. Na wapo wengine wanatenda matendo yanayoashiria wamekuja kufariji. Watakwenda kuchota maji, watafanya utaratibu wa pale nyumbani, watasimamia na mengine mengi. Ni matendo, na haya yote ni matendo ya kuleta faraja. Waliokwenda kwenye msiba ule wa Lazaro walifanya haya. Waliketi nyumbani na Mariamu, wengine walishughulisha jikoni, wengine waliimba nyimbo, na wengine walitamka maneno mbalimbali ya kuwafariji Martha na Mariamu. Yesu pia alikwenda kuwafariji Martha na Mariamu, na leo tunaona anatamka maneno, anasema maneno ya faraja. Anamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Anakuwa na mazungumzo marefu ambayo Martha katika huzuni ile alitamka maneno ya kama vile amekata tamaa, kwamba ungekuwepo ndugu yako asingekufa. Na Yesu anamwambia, tuliza moyo, ndugu yako atafufuka. Kwa maneno yake Yesu anatamka neno la faraja. Na Martha anamwambia, najua siku ya mwisho atafufuka. Anamwambia atafufuka sasa, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa mazungumzo yale ilikuwa ni kumfariji, lakini si maneno ya faraja si tupu hivi, yamebeba ukweli, yamebeba uzito.
unaorudisha uhai, unaorudisha matumaini kwamba atafufuka na mamlaka ya kufufua ninayo mimi. Yesu anasema ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie atakufa na akifa atafufuka. Kwa hiyo maneno ya faraja. Na hakika msiba ule si tofauti na misiba yetu. Tunaweza kukuwa na sisi tumekata tamaa, tunaweza kutamka maneno ambayo baadaye tunasema kwa nini nilitamka hivi? Na haya yote ni mahangaiko ya maombolezo. Na ndivyo ilivyokuwa. Martha alikuwa kama vile anamkaripia Bwana Yesu, lakini Yesu hakusema zaidi ya kumfariji, na maneno yake yalikuwa na nguvu na uzima ndani yake. Ndio maana ukiendelea kusoma sehemu hiyo ya Injili, alikwenda kule kaburini akamwita Lazaro, nguvu yake ya kimungu ikafanya kazi na Lazaro akatoka kaburini. Wazo kubwa hilo lilikuwa ndio faraja kuu, kumwona Lazaro aliyekuwa amekufa anatembea. Ye Lazaro alipata bahati, likatokea pale pale baada ya kifo chake. Siku 4 tu tangu kifo chake akaitwa akatoka kaburini. Faraja kuu kabisa ni uzima wa milele. Hata hivyo, uzima huu wa milele hauondoi uzito, thamani ya faraja nyingine ambazo zikuwepo. Kwenda kuhani, kwenda kusaidia kazi, kusaidia gharama, kutamka maneno ya faraja. Nasi pia sisi sote tunahudhuria hapa kutamka neno la faraja kwa wafiwa. Namba moja ni Baba Askofu na mapadri na ndugu wake Baba Anakletus na wana Mpanda wote. Ni msiba wa jimbo, ni msiba, tumefiwa na ndugu, tunahitaji faraja, si kingine zaidi. Na haya matendo ya faraja yote, kila mmoja bila shaka anaitwa kuyatimiza kadri ya nafasi yake. Tuko hapa, lakini wako wengine wanahangaika huko na kule kwa ajili ya msiba huu huu. Kila mmoja anatoa faraja kwa nafasi alionayo na kwa karama alionayo. Tumekuja kutoa faraja, na hapa kanisani tendo kubwa kabisa la faraja ni maneno na sadaka hii ya misa inayohakikisha uzima wa milele. Maneno. Yesu alitumia maneno kule kwa Lazaro, nasi tunatumia nafasi hii kwa kutoa maneno ya faraja. Neno la kwanza la kutupa faraja, kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 25. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Pamoja na uchungu tulionao, tuusikie ukweli huu mioyoni mwetu na akilini mwetu. Bwana ni mwema kwa nafsi imngojeayo, kwa nafsi imtafutayo. Tumesikia wasifu wa marehemu, tumesikia baadhi ya nukuu za kauli zake. Tunaamini na yeye ni nafsi iliyokuwa inamngoja Bwana, ni nafsi iliyokuwa inamtafuta Bwana. Na hivi tunapoambiwa ukweli huu kwamba ni mwema kwa nafsi imngojayo, tunaona ndugu yetu hajapotea. Ni neno la kutupa faraja. Ukipotelewa na kitu cha thamani, ukihakikishiwa kwamba kitapatikana, mashaka yanapungua moyoni, huzuni unapungua moyoni. Ukihakikishiwa kwamba hautakipata kamwe, utalia zaidi, kwa sababu unajua hutakipata kamwe. Na sasa tunaambiwa Bwana ni mwema kwa nafsi mgojayo. Tunaona kwamba hatumuoni tu kwa muda, lakini tutampata siku moja. Lazima tufarijike kwa kauli hiyo. Neno la pili la faraja, tunakumbushwa tu kwamba miili tulionayo ni jengo, ni jengo dhaifu ambalo kuna wakati litabomoka.
Linaweza likabomoka ghafla au litatikiswa kwanza, litachakaa chakaa na hatimaye litabomoka. Miji tulionayo ni jengo. Na Mtume Paulo anasema, lakini lipo jengo la milele. Kwa Mungu liko jengo la milele ambamo tunaomwamini siku moja tutaingia katika jengo hilo. Tunapokumbushwa ukweli huu, na wenyewe unatuondolea hofu na huzuni. Tunamtazama ndugu yetu, jengo alimokuwamo, mwili wake umefika ukomo, umetikiswa kwa mahangaiko ya kiafya ambayo tumesomewa hapa. Akaendelea kumngoja Mwenyezi Mungu katika mahangaiko hayo, na hatimaye jengo lake limebomoka. Lakini kubomoka kwa jengo lake sio mwisho wa uzima wake. Anaelekea kwenye jengo lidumulo, jengo la uzima wa milele. Kumbuka ukweli huu, hiyo nayo inatupunguzia mashaka. Tunajua kwamba safari haijaisha. Ndugu yetu yupo, tumeachana naye kwa muda, tutamuona kadiri ya mapenzi yake Mungu. Zaidi ya hayo, tunafarijiana kwa kuambiana tuwe na moyo mkuu. Mtume Paulo anasema tuko duniani hapa, tupo mbali na Mungu, tuna mashaka lakini tunatumaini. Tuwe na moyo mkuu. Ndivyo tunavyomwambia kaka marehemu, dada zake na ndugu wengine waliokuja. Ndivyo tunavyomwambia askofu, mapadre, watawa na nyinyi waamini. Tuwe na moyo mkuu. Haya ni majaribu yasiyokusudia kuvunja moyo, ni majaribu yanayoimarisha moyo. Ndani ya muda mfupi mapadri wawili wameitwa na Baba. Anatupa nguvu, mazingira ya kutupa kujenga moyo mkuu. Tunapotikiswa hivi, lazima tunatafakari ahadi zake, tunatafakari yale aliyotuahidia, na hivyo tunajenga imani yetu. Tunafarijiana kwa kuhamasishana tuwe na moyo mkuu, na ndivyo tunavyofanya tunapoona mwenzetu amezidiwa na majonzi, wanaomzunguka wanamuimarisha, wanamwambia tulia, jipe moyo, uwe na nguvu, uwe imara, Mungu hajakuacha. Ndicho tunachokifanya katika siku hii ya faraja, tuwe na moyo mkuu. Zaidi ya hayo, tunafarijiana pia kwa neno la Mtume Paulo, tujitahidi kumpendeza Mungu katika kila hali. Tujitahidi kumpendeza Mungu. Leo hii ametuweka katika mazingira ya huzuni, kuna wakati atatuweka katika mazingira ya wasiwasi tu, kama ilivyokuwa wakati wa kuugua kwake ndugu yetu, na kuna wakati anatuweka katika mazingira ya furaha na mafanikio. Kitabu cha Maombolezo anasema, nimesahau kufanikiwa kwangu. Alikuwa na fursa za kufanikiwa. Kuna wakati tunakuwa katika mazingira hayo mazuri na ya wasiwasi au ya uchungu, lakini daima tujitahidi kumpendeza Mungu. Kwa sisi tunaoomboleza sasa, pia tufarijike kwamba wajibu sasa ni kumpendeza Mungu hata katika hili ambalo ni zito na gumu. Tujitahidi kumpendeza Mungu. Ni faraja inayoturudisha kwenye mstari wa imani. Tujitahidi kumpendeza Mungu. Zaidi tuamini alichomwambia Martha, anatuambia na sisi kwamba yeye ndiyo ufufuo na uzima, na hakuna asiyetaka uzima, asiyetaka ufufuo. Yeye ndiye ufufuo na uzima, yatosha tu kumwamini. Na kwa ndugu yetu alimwamini, akapita njia hiyo tangu kubatizwa akiwa mtoto mchanga, na akaishi Ukristo wake katika daraja lake mpaka sasa, alimwamini. Kwa hiyo tunaona hili ni neno la faraja. Martha alipoambiwa aliishia kusema, na kuamini wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba matumaini yangu yote ni kwako, wewe ndiwe mpakwa, na kama ni Kristo mpakwa, hakuna linaloshindikana kwako. Basi hofu ya huzuni na mashaka yote ikaisha, akaweka matumaini yake yote kwa huyu Bwana. Tunafarijiana kwa maneno haya. Na jambo kubwa kabisa la kufarijiana la mwisho, tuwe waombezi. Tuwe waombezi. Leo hii tunapoona umati huu wa watu tunafarijika kwamba Yetu tulimpenda hivi, sasa kwa wote waliokuja kumwombea basi yuko vizuri. Tuwe waombezi wa roho ya marehemu, kwani imeandikwa hivi: imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 10. Kwa kuwa kuna kusimama mbele ya kiti cha hukumu, yafaa kuwa mawakili wema wa ndugu yetu, wafaa kuwa watetezi wa ndugu yetu. Tunamteteaje marehemu? Tunamtetea kwa kusali, kwa kuomba, tukiomba asamehewe madoa ya dhambi aliyonayo, makosa yote aliyoyatenda, ili pale mbele ya hukumu yale matendo mema aliyoyatenda alipolihudumia taifa hili la Mungu yaonekane zaidi, ili apumzike katika amani, astarehe katika amani ya Mungu. Kwa hivi wafiwa wote tufarijike kwa uwepo wa waombaji wengi hivi, tufarijike kwamba tunao waombaji wengi, na hawa wote wanaomba kwa maneno yao, kwa nyimbo zao, kwa sadaka zao, kwa machozi yao, ili Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yetu na ampokee katika furaha zake. Tuwe waombezi, ni tendo la faraja. Hivyo ndugu zangu, tufarijike, tuwe na moyo mkuu. Baba Askofu, uwe na moyo mkuu, timu nzima, wachungaji wote wa taifa la Mungu katika jimbo hili, nanyi wote mnaoomboleza, tuwe na moyo mkuu. Tusiache kumwombea ndugu yetu. Ametoka katika kanisa hili linalosafiri, ameenda katika kanisa linalosubiri la toharani, lakini ni kanisa moja takatifu. Tunazidi kuomba aingie katika kanisa la ushindi la watakatifu, na ni njia yetu sote. Basi tuombe zaidi, tuwe na moyo mkuu na pia tutiane moyo katika maisha haya. Na jambo la mwisho, yapo yanayotuhusu sisi. Sherehe hii ni yetu sisi. Yeye anatuaga, tunamwaga, lakini ni sherehe yetu sisi, na kila sherehe huwa tunatoka na kitu cha kukumbuka. Wengine wanakumbuka zaidi kwamba sherehe ile tulikula sana au tulikunywa sana, lakini wengine anasema niliumia hivi siku ya sherehe fulani, niliumizwa. Na sisi hii ni sherehe yetu, kuna la kukumbuka. Yatupasayo sisi ni haya: ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Sisi sote tuutarajie wokovu wa Bwana na tumngojee kwa utulivu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 26. Yote mahangaiko na mbio mbio zetu zote zibebe tafsiri ya mtu anayeutarajia wokovu wa Bwana. Kungojea kwa utulivu haimaanishi tukae tu tujibweteke. Tunafanya yale ambayo tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu yatakuwa ni alama zetu za ushindi na sio alama zetu za kuadhibiwa. Sisi tunaosherehekea sherehe hii tuutarajie wokovu wa Bwana na kungojea kwa utulivu. Tukitathmini tunaweza tukajikuta tunapoteza nguvu nyingi na muda mwingi na maneno mengi kwa mambo ambayo hayafanani kabisa na kuutarajia wokovu wa Bwana, wala hayafanani kabisa na kuungojea wokovu wa Bwana kwa utulivu. Basi katika sherehe hii ni vema tuutarajie wokovu wa Bwana kwa utulivu. Pia sisi tuwe na moyo mkuu, tuenende kwa imani, tukijitahidi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Historia ya maisha ya ndugu yetu inaonyesha hayati katika uzima wake alikuwa anajitahidi kuenenda kwa imani, akijitahidi kuwa na moyo mkuu, akijitahidi kumpendeza Mungu kwa yeye. Ndio maana aliwajibika hapa na pale alipotumwa. Na sisi tunaoadhimisha sherehe yake ya mwisho, na sisi tuwe na moyo mkuu, tuenende kwa imani, tukijitahidi kumpendeza yeye katika yote. Tumwamini yeye kwamba yeye anayeamini hata kufa, na sisi tu hai, lakini tunaogopa kifo. Ikiwa lazima kufa, yani jengo hili kubomoka, ni hatua ya kwenda kwenye jengo lile lidumulo milele. Lakini tufike kwenye hatua hiyo tukiwa na uzima wa roho na mwili. Kwa sisi tunaoishi leo Tuendelee kuenenda kwa imani na tumwamini yeye kwamba tukiendelea kumwamini hatakufa kama alivyotuahidia. Ndugu zangu, tunamwaga Baba Askofu Keko, tumuombee heri, amani na furaha katika ufalme wa Mungu. Tunamshukuru kwa yote aliyotenda hapa duniani, tunamshukuru kwa kazi zake za kulihudumia taifa la Mungu, na sasa tumuombee pumziko la amani, na sisi tujiweke vema, siku moja huko tunakotamani yeye afike, na sisi pia tufike. Tumsifu Yesu Kristo.